Ninakupenda Yesu, ninakupenda,
Ninakuabudu,
ninakuabudu, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu.
Rabi nakuinua, Yesu
Kuinua,
Yesu
nakuinua, Yesu
nakuinua, Bwana uabudiwe, Yesu
uabudiwe, Yesu uabudiwe, Bwana Yesu uabudiwe.
Bwana Yesu, ni asante kwa ajili wewe ni Mungu. Mfalme Yesu, utabakia kuwa Mungu Baba yangu. Ni kwa ajili Kristo wewe umejawa na uzuri. Baba yangu, wewe ndiwe mtawala wa ulimwengu. Yesu Masaya, Yesu Kristo ni yako ambayo umeyatenga kwenye madhabahu haya. Baba yangu, tukaweze kunena na wewe mfalme wa amani. Leo hii Bwana Yesu ukiwa umeitenga Baba yangu, ni kwa ajili Bwana Yesu wa ibada hizi. Yesu wangu, kaweze kuyafanya makuu yako na maajabu yako hata na zaidi Kristo. Bwana Yesu mfalme, ikiwa ni siku ya pili ya kupeana Bwana Yesu damu yako na mwili wako kwa watu wako. Ee Yesu Kristo, hapa chini ya jua niambia kwamba mfalme unampenda mwanadamu hata zaidi Kristo, hautawezi upendi ama hautawezi ukatamani Baba yangu awe mbali na wewe. Yesu wangu kaniambia kwamba mfalme wa amani, ndipo mara kwa mara unawapea na kuwaitia mwili wako na damu yako, ili Bwana Yesu mfalme mwanadamu nawe karibu na wewe Kristo, kwa ajili Bwana Yesu u Mungu umejawa na msamaha tele. Yesu wangu kaweze kuwa karibu tena na mwanadamu kupitia kwa damu yako na mwili wako. Baba yangu kaniambia kwamba ndipo unawaita kila siku, kila mwezi, mara moja kwa mwezi, angalau kaweze kuwakaribisha karibu na wewe, mwanadamu asiwe mbali na wewe Kristo. Baba yangu kawapa mwili wako na damu yako kupitia kwa mwili wako mfalme amani, kupitia kwa meza yako Baba yangu. Hata sasa Baba yangu, leo ikiwa ni siku ya pili ya kuandaa Bwana Yesu na kuwapa watu wako mwili wako na damu yako. Bwana Yesu, utukufu, sifa na heshima zote ni zako na zikurudie tu. Yale Bwana Yesu ambao umeyafanya na kuyafanya hata zaidi Kristo, kwa ukuu na utakatifu wako. Ambao unatawala Bwana Yesu anga zote, Baba yangu katawale hata zaidi Kristo. Yesu unatawala mili ya watu wako. Baba ukabadilishie Bwana Yesu mfalme amani, ukawaponya Kristo kiwango chako cha ajabu, ukawaponye viungo vya mili yao. Bwana Yesu ukabadilishie roho, ukawape roho wako Bwana Yesu akawatawale hata na zaidi Kristo. Ni kwa ajili mfalme wa amani umejawa na uzuri, umejawa na wema. Baba nasema ni asante kwa ajili Bwana Yesu watujua sote Baba. Yesu wangu amewacha madhabahu mengi wakati pata tena madhabahu yako ya uhai. Baba Yesu Kristo na kuwape tamanio mioyo yao. Vile vile Bwana Yesu ukabariki. Baba yangu ukabadilishie Bwana Yesu roho, ukaondoe magonjwa Baba yangu na ukaweke Yesu Kristo afya na uzima na maisha marefu. Funga mauti Bwana Yesu mfalme na makaburi iliyo Bwana Yesu funguka kumeza watu wako. Na yote Kristo Masaya na yafunga kwa utukufu wako kwa jina lako kuu mfalme. Vinywa Bwana Yesu vilivyo nena laana kwa watu wako. Na Yesu Kristo kimya kwa utukufu wa mbingu. Masaya na majira haya uliye mtakatifu. Baba unatawala Yesu Kristo na unainuliwa chini ya jua. Yesu wangu unatawala Bwana Yesu zaidi, unatawala hata juu mbinguni. Baba Bwana Yesu mfalme, tunakuabudu na tunakuinua. Hata masaa ya Kristo ukatufundishe Kristo, ukanene nasi hata zaidi na zaidi Kristo ndani ya mioyo yetu. Zaidi na zaidi Bwana Yesu, mwanadamu mfalme wa amani, wanapotumia damu yako na mwili wako chini ya jua, yeyote yule na popote pale alipo.
Katika YouTube, ikawe ni popote pale. Bwana Yesu mfalme, vile vile wakafunguliwe Baba yangu. Haijalishi Bwana Yesu wako wapi, haijalishi umbali. Yesu hauna ubali, hauna dini, hauna kabila. Baba yangu hauna rangi. Baba Bwana Yesu kabariki vile vile kila mmoja popote pale alipo atakayehusika kwa damu yako na mwili wako. Baba mfalme amani, kwa kuwa Yesu wangu uliniambia kwamba mfalme unawapea kwa madhabahu yako madhabahu mazuri pale Kristo upo na ibada hizi ni zako. Bwana Yesu nakushukuru na ninakuinua zaidi. Yeyote yule atakayehusika katika ibada ya meza ya Bwana Baba yangu asiwahi kuwa kawaida tena. Bwana Yesu ukambariki, ukabadilisha maisha yake. Na mfalme wa amani ukaweze Baba yangu kuwabadilisha hata roho Kristo. Zaidi ya yote roho yako akawavae kupitia kwa damu yako na mwili wako. Na Yesu Kristo miili yao yote ikabadilishwe, maisha yote ikabadilike, ukawatoe katika ulemavu Bwana Yesu, na wakatembee bila vyuma. Yesu ukaokote vyuma zaidi, ukaondolee kwa ndoto chafu Yesu Kristo na uchafu wote Bwana Yesu, na maroho yote ya baharini ikawachilie watu wako huru na bahari nyamae na ikatii sauti ya Kristo, sauti ya mkuu, sauti yako mfalme.
Yes, Lord. Asante Yesu.
Yesu wangu, ukiwa unatawala na unainuliwa hata zaidi ya vyote Baba yangu.
Asante Yesu.
Nainama chini ya nyayo zako Baba na kusema mfalme amani, u Mungu watawala Baba yangu, na unainuliwa hata zaidi ya vyote mfalme. Yesu, masaa ni yako na majira haya Yesu Kristo ni yako unayotawala. Bwana Yesu nakushukuru na kuinua Yesu wangu uliye mtakatifu. Zaidi Bwana Yesu, laana za nyumbani na zikatii sauti ya Kristo, minyororo yote kakatike Baba yangu, na hata kupitia kwa yeyote yule atakayehusika katika damu yako na mwili wako, mfalme wa amani. Zaidi Bwana Yesu, asiwahi kwa kawaida mara tena. Roho wako akatawale Baba yangu katika maisha ya kila mmoja wao. Bwana Yesu, kupitia kwa yeyote yule atakayehusika kwa damu yako na mwili wako, kupitia kwake, na laana zikatikie kwake nyumbani milele. Bwana Yesu akakomboa hata wengi nyumbani.
Asante Yesu.
Kristo, madada, madugu, wazazi wakakombolewa kupitia kwa mmoja tu atakayetumia damu yako na mwili wako akalete mwanga katika familia yao, ukombozi wako kupitia kwa damu ya Yesu Kristo kwa familia nzima. Nikakuwa Yesu wangu uliniambia ni kwa ajili ya wengi, ni kwa ajili ya wengi.
Yes, Lord.
Yesu wangu nakushukuru na kukuinua hata zaidi. Yesu wangu, kupitia kwa damu yako na yote atakayetumia mfalme. Yesu wangu ako na uvimbe na uvimbe ukayeyuke ghafla. Yesu aliye Bwana Yesu na kansa na chembe chembe zote za kansa na zikakauke zikutii sauti yako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Yesu, roho ya kansa ikawache huru na ikaushwe ghafla na damu yako na mwili wako mfalme, kwa nguvu zako ambazo umeziweka pale, nguvu zako za kipekee.
Yes, Lord.
Yesu, ulishinda kifo na ukashinda mauti. Baba yangu, damu yako vile vile iko juu ya mauti. Baba yangu, magonjwa yote ya mauti na ikayeyuke, magonjwa yote ya figo, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya moyo, magonjwa Bwana Yesu ya mapafu, magonjwa ya kiafya yote ndani ya mwili wa mwanadamu na ikaondolewe Bwana Yesu, na mizizi yote na maroho inayopiga na kutesa watu wako waachilie huru na wawe huru kweli kupitia kwa damu yako na mwili wako. Maisha ya mtu ikabadilike kuanzia masaa haya atakayehusika kwa damu yako na mwili wako.
Yes. Yes, Lord.
Laana za nyumbani na vinywa vilivyonena laana vinyamae milele na mifupa yake yote itulie kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni Mungu ambaye umejawa na uzuri na wema. Baba, unatawala kimbilio langu na rafiki yangu. Kafungue familia za wengi. Yesu Kristo, ukiponya ndoa, miti ya talaka iliyopandwa katika familia, watu wanakaa na kulia vilio ambavyo hawajui waende wapi. Watu wanapitia mateso na mapigo isiyo yao. Bwana Yesu, tunapitia makubwa na makali. Yesu Kristo, hatujui hatukuanzisha haya yote. Tumejikuta tumezaliwa katika hizi familia Kristo, lakini mfalme umeshusha madhabahu yako mazuri chini ya jua ni kwa ajili Bwana Yesu ukombozi, ni kwa ajili Kristo ya kufunga vinywa vilivyoleta talaka. Bwana Yesu, na kufuta yote Baba yangu na kuanzisha yako mema Baba, kupitia kwa yeyote yule atakayehusika kwa damu yako na mwili wako.
Asante Yesu.
Talaka ing'olewe kuanzia kwake na ipige mpaka kule nyumbani, na watu wote wafunguliwe na wawekwe huru. Yesu Kristo, wasio na waume na wapate waume, wasio na ndoa Bwana Yesu wape ndoa, wasio na wake wape wake, na walioolewa na ni matatizo Kristo, ponya ndoa zao milele kupitia kwa damu yako na mwili wako.
Bwana Yesu, fungua watu wako na vifungo vyote ambao zimewafunga na wazielewi. Madhabahu yote iliyoinuliwa nyumbani na wapiga watu wako na maroho yao yote. Yesu Kristo, huko nyumbani na kunyamaa na madhabahu yote na kuinamia Kristo. Wewe ukiwa ndiwe mkuu mkuu sana madhabahuni pako mfalme.
Yes, Lord.
Yote na kuinamia madhabahu ya kiuchawi, uganga mfalme. Wengine wanaenda nyumbani na ni matatizo. Waganga wanawairoga hata wale wadogo. Atakaye roga na yeyote yule anayetumia damu yako na mwili wako Kristo ateseke ghafla. Mateso yaanze tu ghafla. Haugue kizazi, augue kanza zote ambazo Kristo unaponya watu wako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Yeyote atakayehusika kwa damu yako na mwili wako, magonjwa yote ikamwache huru, nayo magonjwa moja kwa moja na yatuma ikaende mpaka ivae wachawi wao kwa jina la Yesu Kristo. Takatifu, umejawa na nguvu na uwezo. Ikiwa ni umasikini uliovaa mwana wa nyumba hii, ikiwa ni umasikini umevaa mtu wako Bwana Yesu, yeyote yule popote pale alipo, na anajipatanisha na ibada hizi na madhabahu haya na ibada hizi, anatumia mwili wako na damu yako, yule mtu afunguliwe na umasikini umwache huru, afanikiwe na patajirike kiwango kikubwa, na hiyo roho ya umasikini na ufukara yote moja kwa moja mpaka kwa wachawi wake kwa jina la Yesu Kristo, iwavae na Yesu Kristo waanze kuteseka ghafla na isichukue muda. Yesu, heshimisha watu wako kwa madhabahu yako. Heshimisha watu wako ambao wamesikia sauti yako, ambao wamekutii Kristo. Vile Bwana Yesu umewaitia damu yako na mwili wako, wamefika na wamehusika hata katika YouTube. Bwana Yesu, waheshimishe. Waheshimishe mbele za familia zao, waheshimishe mbele ya wachawi wao, waheshimishe mbele ya watu wa maeneo yao, waheshimishe hata maeneo wanakoishi Kristo. Zaidi mfalme, waheshimishe vijijini, waheshimishe mijini mfalme Yesu, kwa kuwa umejawa na uzuri na wema. Bwana Yesu aponye wengine, wamesemekana ya kwamba ni mauti. Bwana Yesu, mauti inao masikio na inatii sauti yako. Madhabahu ya Bwana Yesu, nimeona Bwana Yesu ikishusha mfalme ngome zote hapa chini ya jua.
Yes, Lord.
Ujuu ya vyote, ujuu ya vyote Baba yangu Yesu Kristo, mauti inao masikio na inatii sauti ya mbingu. Na hata sasa mfalme wa amani, yeyote yule Bwana Yesu ni mgonjwa atakayehusika kupitia kwa damu yako na mwili wako, unganisha mifupa kupitia kwa hiyo damu Kristo na huo mwili wako. Yeyote yule popote pale alipo, yuko katika YouTube, yuko popote pale, Yesu Kristo, mifupa iunganike, okota vyuma. Yesu Kristo, uvimbe uyeyuke, tasa akaweze kupata mwana Kristo. Na Yesu Kristo, kizazi kikipona. Ponya kansa ya titi, ponya kansa ya kizazi, ponya kansa ya blada, ponya kansa Kristo ya damu mfalme, leukemia Bwana Yesu, ponya kansa Bwana Yesu mfalme wa amani, uheshimishe watu wako ili wajue ya kwamba kansa ni roho tu. Bwana Yesu, na roho ya kansa ni roho ya mauti, na inapigwa na roho ya wako mfalme wa amani wa uhai kupitia kwa damu yako na mwili wako. Bwana Yesu, nakushukuru na kuinua utu zaidi ya vyote na nakuabudu mfalme wa amani. Yesu, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya Masaya. Ondoa ndoto mbaya Kristo kwa watu wako, ondoa uame wa usiku, ondoa Kristo wake wa usiku, bahari ambayo inavaa watu na nyoka za bahari na wakuu wa bahari, malkia wa baharini na mkuu wa bahari. Yesu Kristo anayo masikio na kutii Kristo. Bahari na ishikie sauti ya Kristo, Masaya na itii wewe mfalme, kwa kuwa wewe ni Mungu. Uliumba bahari Yesu, ukaumba na vyote vilivyomo. Baba yangu mfalme, waijua waitawala. Bwana Yesu, misitu waijua waitawala, wajua milima waijua vyema na waitawala. Baba yangu, wajua mabonde wayajua vyema watawala, wajua anga hizi wazijua vyema na Yesu wazitawala. Yesu, maroho yote kwenye anga, baharini, milimani, misituni, chini ya mabonde na yote naikuinamia kwenye madhabahu yako mfalme, na ishusha hata Masaya yote na madhabahu yake yote, maroho yote na madhabahu yake yote, wakubwa wake wote na wakuu wake wote, majini wote na maroho wote chini ya jua, chini ya madhabahu haya Masaya unayetawala. Yesu, jua na mwezi za kujua, nyota zote ni zako za kujua vyema. Bwana Yesu, umtawala uzaidi ya vyote na uinuliwe hata zaidi.
Kristo ni asante, Baba yangu ni asante. Ni kwa kuwa Kristo unatenda tena kwa urahisi tu, kwa kuwa Bwana Yesu wewe umtawala ulimwengu. Bwana Yesu uliumba tu ufalme na unavijua vyema, na Yesu Kristo hata vinavilijua hilo jina, jina la Yesu Kristo. Yesu wangu inamiwe na vyote vikuabudu mfalme. Wakuinamia Kristo kuabudu, ili Bwana Yesu hata zaidi ya vyote. Wewe Mungu na utabakia Mungu Kristo uliye mkuu sana. Masani yako Yesu Kristo, ibada hizi ni zako. Yeyote ile atakayehusika asiwe kwa kawaida tena, asiwe kwa kawaida tena. Baba yangu, ni kwa kuwa mfalme wa amani u zaidi ya vyote, ukimbilio langu na rafiki. Inuliwa zaidi kuu, tukuka zaidi Yesu wangu, kwa kuwa mfalme ndiwe wa ajabu, ndiwe unayetenda makuu, ishara na miujiza. Yesu wangu ukatumia kama chombo chako, utukomboe sote mfalme, ufufue hata wafu Kristo, ufufue viungo, ufufue biashara za watu, ufufue kazi, ufufue hata wape majina makubwa Kristo, waheshimishe Baba yangu. Ni kwa kuwa Yesu wangu, kwa damu yako na mwili wako ni uzima, ni uhai na maisha marefu Kristo hapa chini ya jua, ni utajiri, ni ufanisi. Yesu, chochote kilichokufa kisichokuwa na uhai, iwe ni biashara, iwe ni maisha ya masomo ya mtoto wako, iwe ni chochote kile, viungo vyote visivyo na uhai, na tangu sasa kupitia kwa damu yako na mwili wako, na zipokee uhai na ziishi kwa utukufu wako. Yesu nakushukuru, Yesu nakuinua, Baba yangu nakuabudu. Yesu ni mtakatifu na wa kipekee. Jitolee utukufu, sifa zote na heshima ni zako. Yesu, kayatende makuu yako, makuu yako Kristo. Walete walemavu watembee, okota vyuma, okota mishipi Kristo. Yesu uliniambia ya kwamba na wafike tu walio na wheelchairs, ukaniambia na wafike walio na vyuma, wafike walio na kansa. Yesu yeyushe kansa, wafike ambao hata ni wana Yesu viungo vimekufa. Yesu uzipatie uhai wako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Bwana Yesu walete, Bwana Yesu, ili Bwana Yesu akaweze kuhusika na wapone vile vile. Ni kwa utukufu wako Baba yangu. Na kushukuru na kuinua tena kuabudu Mfalme, tenda makuu hata zaidi katika ibada hizi, tenda hata zaidi ishara, na ijulikane wewe ni Mungu, Mungu kwenye madhabahu ya Baba yangu. Jitolee utukufu, sifa zote na heshima, barabara zote na zifunika na damu ya Yesu Kristo, anga zote zikawake moto ukombozi, moto wa damu yako, moto wa uhai kwa utukufu wako. Yesu ni asante, Baba yangu ni asante. Bwana Yesu mfalme amani, mfalme, ibada hizi zote ni zako Baba, ratiba yote ni yako. Mfalme wa amani, zaidi ya yote Yesu Kristo nitumie kama chombo chako uliye mtakatifu. Na Yesu wangu mfalme wa amani, hata zaidi ninapotoka Baba Yesu anza ibada hizi, si mimi Bwana Yesu, nisiwe peke yangu hata kwa nukta, nisiwe peke yangu hata kwa dakika moja. Baba yangu uwe nami Bwana Yesu, ukanene ukinitumia kama chombo chako Bwana Yesu, chombo dhaifu uliyeniokota kwenye vumbi, uliyeniokota kwenye tope ya ulimwengu. Yesu ukanisafisha, ukanifanya jinsi. Bwana Yesu ni mtakatifu, ukatende, ukatende hata ndani yangu Kristo, ukanene ukiwa ndani yangu, ukawahubirie watu wako, ukawape Bwana Yesu mwili wako mwenyewe kwa mikono yako Baba yangu, na ukabariki Kristo vile vile. Kwako wewe ni Mungu mtakatifu, madhabahuni pako unatenda makuu, unatenda hata ishara, unatenda maajabu kwenye madhabahu haya. Nimekuona Yesu ukishusha wachawi, nimekuona hata ukiwa wachawi kwenye madhabahu haya. Yesu wangu umeshusha hata Kristo kweli ngome, umeshusha hata waliosemekana ya kwamba wako na majini makubwa. Yesu wangu nimekuona mfalme wa amani ukishusha Yesu Kristo maroho makubwa kwenye madhabahu haya. Zaidi Bwana Yesu nimekuona ukitenda maajabu, yatende hata zaidi, yatende hata zaidi Kristo. Ni kwa utukufu wako Baba yangu, u Mungu umtawala ulimwengu. Zaidi tenda ishara, zaidi tenda hata maajabu. Kwa mfalme ninakuabudu na nakushukuru na nakuamini hata na zaidi Kristo, tenda yote kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen.